Ndugu watazamaji, nawashukuru kwa sababu naona baadhi yenu sana mahubiri haya. Nashukuru Mungu kwa sababu ametupa nafasi nyingine tuweze kupata mahubiri ya leo Sabato, ikiwa ni Sabato ya kwanza ya mwezi huu wa 5. Hata hivyo, namshukuru Mungu sana kwa sababu ametujalia nafasi hii, ijapokuwa shetani amejaribu kuivuruga. Hebu na tuweze kuomba. Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante masaa haya jioni tuendapo kusikia neno lako Bwana wa majeshi. Hebu tujenge, tuimarishe, tuweze Baba kukaribia kwako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Jioni ya leo ningependa tuweze kushiriki neno pamoja kwenye mada kwa nini nyoka wa shaba. Lakini kabla ya kuongea juu ya kwa nini nyoka wa shaba, ningependa tu labda kuwapatia aya moja katika kitabu cha Wathesalonike sura ya Wathesalonike wa kwanza sura yake ya 2 aya ya 18. Biblia inasema ya kwamba kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam mimi Paulo, mara ya kwanza na mara ya pili, shetani akatuzuia. Huenda labda uliningoja pale kuanzia saa 6 nikawa nitasema nitachelewa kidogo. Ni kwa sababu moja ama nyingine shetani amejaribu. Nilijaribu kufikiria kama tutafikiria saa 7 hivi, shetani akawa amenizuia saa 6, amenizuia saa 7, mpaka sasa hivi Mungu ametupigania na tayari sasa tuko kwa ajili ya Injili. Napenda tuende moja kwa moja katika fundisho letu la leo, kwa nini nyoka wa shaba. Labda kwa sababu ya kuchelewa kule, ninaomba radhi sana kwa mtazamaji, lakini hata hivyo nimepata prayer request zenu, nimekuwa nikiziombea, na hata hivyo tutaomba tena pia pamoja. Lakini kabla ya maombi tuweze kupata somo letu la leo, kwa nini nyoka wa shaba. Fungu letu kuu tutalipata katika kitabu cha Numbers ama Hesabu sura yake 21 kuanzia aya ya 4 na kuendelea. Nikianza aya ya 4 pengine nitafika kama 9 hivi, lakini aya ya 4 inasema hivi, Hesabu 21:4. Wakasafiri kutoka mlima Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa. Hiyo ni mstari wa 5. Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona umetupandisha huku kututoa katika nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Mstari wa 6 na 7, Bwana akatuma nyoka wa moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakisema, tumefanya dhambi kwa sababu tumenung'unikia Mungu na wewe. Utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Mstari wa 8 na 9, Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka wa shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka wa shaba akaiweka juu ya mti, hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Hiyo ndiyo neno la Bwana. Wacha tu nikupatie kitu kinachotokea pale. Musa amewapeleka wana wa Israeli kutoka pale Misri, anawapitisha katika bahari ya Shamu, kisha anawapandisha, anawapeleka nyikani. Watu wamesafiri, wamesafiri, wakaanza kuchoka kwa safari. Wakaanza labda kuanza kuleta manunguniko. Na unaposoma katika kitabu hiki cha Numbers, haikui ama kitabu cha Hesabu, sio mara ya kwanza unapata watu wakinungunika. Penda manunguniko. Na labda hata wewe pale ulipo, kabla hata ya janga hili la corona, umekuwa ukinungunika labda uchumi, ukinungunika juu ya kazi yako, ukinungunika juu ya mchumba wako, ukinungunika juu ya watoto wako, umenungunika juu ya kazi yako, umekuwa na manunguniko ya aina yako kivyako. Wacha nikupe taarifa mpya. Manunguniko huwa yanaharibu kuliko kutengeneza. Unaponungunika hakuna kitu hata moja unachotengeneza. Na unaposoma katika Biblia, walinungunika manunguniko 9 wana wa Israeli. Hii ilikuwa ya 9 wanaponungunikia Musa na Haruni na kumnungunikia Mungu pia. Kwa hivyo Wana wa Israeli wanung'unika manung'uniko 9. Wacha nikupe ya kwanza, ilikuwa ni pale Mara walipokuta maji yako machungu wakanung'unika. Ya pili ilikuwa ni wakati Musa amepanda mlimani kuchukua amri 10. Walipoona Musa amekawia wakanung'unika mpaka wakatengeneza ndama, wakaanza kuiabudu. Tatu, walinung'unika pale katika Tabora, wakaanza kuwa na maongezi mabaya. Pale Tabera wakaanza kuwa na nung'unika, watu wakaongea vibaya kuhusu Mungu, wakaongea vibaya kuhusu Musa. Mungu akaleta janga pale. Sio hilo tu, jambo la nne, walinung'unika pia walipokuwa wakinung'unika juu ya mke ambaye Musa alikuwa amemuoa. Alikuwa amemuoa mwanamke Mwethiopia. Wakawa wanamnung'unika, kwa nini Musa Mungu anamtumia na yeye ilhali ameoa mwanamke Mwethiopia? Kwani wewe Musa tu ndio unatumika na Mungu? Wakamnung'unikia Mungu, wakapigwa na mapigo pale. Sio hilo tu. Jambo la tano, manung'uniko ya tano ni wakati wapelelezi walitumwa kwenda kupeleleza nchi ya Kanani, wakarudi. Lakini unapata ya kwamba waliporudi kuna wapelelezi walileta upelelezi wa uoga. Caleb mwana wa Yefune na ndugu yake Joshua, Caleb na Joshua, Caleb mwana wa Yefune, Joshua mwana wa Nuni, wakaleta taarifa kwamba twendeni tutatamalaki. Lakini unapata watu 10 wakawa wanasema hatuwezi enda. Wakafanya watu waingiwe na woga mpaka wakasema tutampiga Musa na mawe. Manunguniko yakaanza pale. Nunguniko la sita ni kuhusu uongozi wa Musa. Wanashindwa, kwani siku nenda siku nenda ni Musa peke yake atatuongoza? Kwani hata sisi? In fact walinungunika mpaka wanasema hata sisi tunaweza ongoza. Kwani wewe Musa peke yake ndio Mungu ananena na wewe? Mungu akakasirika akaleta janga pale. Isitoshe, kukatokea nunguniko la saba baada ya watu ambao walikuwa wamefanya kunungunikia Musa kwamba kwa nini wewe unaongoza peke yako. Katika nunguniko la sita anaambia Musa, kwa nini wewe unanungunika peke yake? Hao walikuwa ni vijana watatu, Dathan, Koran na Abiram. Hao vijana watatu walimezwa na dunia. Ndio tunaingia manunguniko ya saba. Watu wakaanza kumnungunikia Musa kwamba mbona umeua watu, umeua watu wa Mungu watakatifu. Hiyo manunguniko pia ikafika kwa Mungu kuhusiana na kifo cha Dathan, Kora na Abiram. Ya nane, manunguniko ya nane ilikuwa ni pale Kadesh. Watu walipokosa chakula na maji, wakasema umetuleta katika jangwa ili ukatuue na njaa kweli Musa? Kwani hakukuwa na makaburi kule Musa? Misri ungetuzika pale, ukaamua tuje tufie jangwani. Wakamnungunikia Musa na wakamnungunikia Mungu. Nunguniko ya mwisho ni mahali safari imekuwa mbali, wametoka kutoka mlima Horebu wakaenda kapitia katika bahari ya Shamu. Safari ilipokuwa ndefu na watu wakana kwamba wanakosa chakula, wakanungunika, wakamwambia Mungu, Musa na Mungu, umetuleta kututesa hapa, tupatie chakula, tunataka nyama, tunataka turudi Misri. Musa, tunakuacha, tutakupiga kwa mawe ukufe, tuchague mwingine aturudishe Misri. Musa akashindwa na la kufanya. Wakati bado wanapoteta hivi, Mungu akaingilia kati, akaleta nyoka wa kuuma watu ambao alikuwa na kuuma, unakufa pale pale, hautibiwi, hauwezi kugangwa, unakufa pale pale. Watu walipolia na wakaambia Musa, tuombee kwa Mungu, Musa akaenda kumwomba Mungu kweli. Musa namshukuru sana. Labda ingekuwa ni kwangu mimi, labda watu wameniudhi, ningesema Mungu malizana na hawa, mi story ishe. Lakini Musa akaenda akawaombea. Ndugu yangu, kuna wachungaji sasa hivi, ijapokuwa tunateta na Mungu na kuteta na kanisa na kuteta na wachungaji wetu, kuna wale ambao bado wanajipatia moyo kuombea washiriki. Musa akaanza kuombea washiriki, akaombea watu ambao walikuwa wanawafuata. Mungu akawaambia kuna suluhisho moja. Musa, nimekusikia kweli na nimeleta jawabu. Tengeneza nyoka wa shaba, liweke juu ya mti, na kila atakayetazama huyo nyoka juu ya mti, si amtazame huyo anayemuuma, amtazamapo yule nyoka aliye kwenye mti atapona. Nataka kukueleza ndugu yangu, dada yangu, mambo machache tu ambaye Mungu ametufunulia katika kipindi hiki. Kwa nini nyoka wa shaba?
Jambo la kwanza, kwa nini nyoka wa shaba? Nyoka wa shaba alikuwa lazima awekwe juu ya mti. Shika vizuri, nyoka aliyekuwa anakuuma alikuwa chini ya miguu yako, lakini nyoka wa shaba alilazimika kuweka juu ya mti. Hiyo inamaanisha nini? Yesu Kristo alipokuja duniani ilikuwa lazima, ili tuweze kumtazama na kuokoka, ilikuwa lazima awekwe juu ya mti. Ungeniuliza mtumishi, mambo haya ni yapi? Kitabu ni cha Yohana 3 aya yake ya 14. Yohana 3:14, Biblia inasema hivi: na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Kama vile Musa alivyomuinua nyoka wa shaba jangwani, ilibidi naye Yesu Kristo alikuwa lazima ainuliwe. Kwa hivyo tunapoona vile Musa alivyoweka nyoka wa shaba pale kwenye mti, ilikuwa lazima hata sisi Yesu tunapoumia hapa duniani leo hii, ndugu na dada yangu, nataka kukuhakikishia hii. Leo hii unapopita changamoto yoyote, kuna vitu vinavyokuuma. Uchumi unakuuma, magonjwa yanakuuma, hali ya anga inakudhuru kama mafuriko pale, kuna janga la korona. Inapokuuma ndugu yangu, dada yangu, inua macho yako umtazame Yesu aliyewekwa mtini. Jambo la pili, kwa nini nyoka wa shaba? Jambo la pili, kwa nini nyoka ya shaba? Ni kwa sababu nyoka wa shaba hakuwa hai, ilikuwa ni chuma tu cha shaba. Nyoka wa shaba hakuwa hai, ilikuwa ni kitu kisicho na uhai, ni chuma. Kwa hivyo inatusaidia nini? Kwa nini haya ni nyoka wa shaba? Kwa nini Musa hakuchukua nyoka mmoja wa wale ambaye atamuua amweke juu pale? Nyoka anakuuma, wewe unatazama aliyokufa ambaye ni kitu ambacho sio hai. Kwa nini? Yesu alilazimika afe na afe mtini ili tuwe na uzima. Vipi? Kitabu ni cha Wafilipi 2 mstari wa 8 mpaka 9. Yesu ilibidi yeye mwenyewe aje afe pale mtini ili mimi na wewe tunapomtazama awe nyoka yetu wa shaba tuweze kuwa hai. Wafilipi 2 mstari wa 8 na 9, Biblia inasema hivi: tena alipoonekana ana umbo kama la mwanadamu. Naongea juu ya Yesu. Unapoanzia mstari wa 5, Wafilipi 2:5 inaongea ya kwamba ni Yesu. Kwa hivyo inasema tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, hata mauti. Naam, mauti ya msalaba. Hiyo ni mti. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina. Yesu akamkirimia, akampatia jina linalopita majina yote. Kwa nini nyoka wa shaba? Ilibidi awekwe nyoka aliyekuwa ambaye si hai, ili Yesu aje naye afe, atundikwe mtini akiwa anajitolea kufa kwa ajili yetu, ili apate jina linaloshinda korona, apate jina linaloshinda mafuriko, apate jina linaloshinda ukimwi, apate jina linaloshinda kansa, apate jina linaloshinda njaa, jina linaloshinda hali mbaya ya uchumi. Kwa jina la Yesu tumtazamapo tuweze kupona. Jambo la tatu, kwa nini nyoka wa shaba? Hakukuwa na mguzo ama personal touch. Hakukuwa na mguzo kati ya yule nyoka aliyekuwa akiuma watu na yule nyoka wa shaba kwa mti. Kwa hivyo hata sisi hakuna mguzo tulio nao kati ya sisi wenye dhambi, tunaoumwa na dhambi, tunaoumwa na tatizo katika dunia hii, tunaogombana na shida mbalimbali katika dunia hii, hakuna mguzo kati yetu na Yesu. Kwa hivyo ni nini kiliokoa hasa? Ni nini kiliokoa watu wale waliokuwa wakiumwa na nyoka? Jibu, ilibidi watazame nyoka wa shaba mtini. Kwa hivyo nasi kama hatuwezi mshika Yesu kwa mikono, hatuwezi mguza, ni nini kinachotuokoa? Inabidi tumguze Yesu kwa kumtazama kwa imani akiwa pale msalabani. Ndio, hayuko hapa leo, lakini kwa imani tunapomtazama huyu Yesu tunapona. Ninajua ya kwamba kuna wana wa Israeli wengi wao walikufa Sio kwa sababu hakukuwa na nyoka wa shaba, sio kwa sababu hakukuwa na msaada, ni kwa sababu alishindwa. Chuma tu cha shaba pale mtini kitanisaidia nini? Wakakataa kuangalia. Kuna yule ambaye alikuwa anaelekea kabisa kukata roho, akaambiwa, mwanangu, tazama tafadhali tu, hata kama unakufa si utazame yule nyoka wa shaba ukaishi. Alipogeuza tu macho hivi na kuonana na yule nyoka wa shaba, akapona. Hata wewe, kuna watu wa baadhi ya watu ambao pia hawamwamini Yesu, lakini umeendelea na kuteseka, umeteseka na mapepo, umeteseka na magonjwa, mpaka madaktari wanakuambia kabisa hatuoni ugonjwa ndani ya mwili wako. Kuna wengine hata wameenda matibabu, umepewa dawa mpaka daktari anakuambia hii ni dawa nzuri sana, watu wengi wamepona na hujawahi pona. Nataka kukupa tumaini. Mgeukie huyu Yesu, umtazame kwa tumaini. Kitabu cha Yohana wa kwanza, Yohana sura ya kwanza aya yake ya 5. 1 John chapter 5 verses 4 inasema hivi: kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kuushinda ulimwengu, hiyo imani yetu. Oh, kwa hivyo ili tuweze kushindana na janga ambazo tunazokabilia, hiyo shida ya kichwa ambacho kimekuwa kikusumbua, hiyo maradhi ambayo huyajui ndani ya mwili wako, shida ambayo mzee wako ambaye amekuwa akipigana nayo, shida mke wako humuelewi, shida ambayo watoto wako huwaelewi, hiyo shida ukitaka kupigana naye leo hii, mwendee Yesu kwa imani. Umwendee Yesu aliyesulubiwa msalabani kama nyoka wa shaba, umtazame tu. Hauhitajiki kutoa sadaka elfu ngapi, hauhitajiki kwenda kanisani mara ngapi, haihitajiki mambo mengi ati unaomba, unafunga mara 7, unafunga mara 21, unafunga mwezi mzima, haijalishi. Kuna watu hata walijaribu kutoa sadaka bado wakafa kwa ile sumu ya nyoka. Ili nawe usiangamie katika shida hii ambayo shetani huyu wa sumu anakuletea, umtazame Yesu pale mtini, umtazame Yesu pale msalabani. Unapomtazama huyu Yesu, maisha yako yanabadilika. Na kama tumejua hivi ya kwamba ilikuwa ni lazima uwe na imani ili kumpata Yesu, je, Yesu sasa kwa sababu amekuwa yeye ni badala ya nyoka wa shaba, unamtazama? Kitabu ni cha Yohana 3. Tulisoma mstari wa 14, lakini nataka nirejelee 14 na tusome 15. John chapter 3 verses 14 and 15. Biblia inasema, na kama vile Musa alivyomuinua nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Mstari wa 15, ili kila mtu amwaminie awe na uzima katika yeye. Kwa hivyo Mungu alipoambia Musa amuinue nyoka wa shaba, alikuwa anawakilisha Yesu. Mimi na wewe tunapomtazama Yesu, tunapomwangalia Yesu kwa njia ya imani, si kwa sadaka, si kwa kuimba, si kwa kuomba sana, bali kwa imani. Leo hii muamini huyu Yesu kwamba atatenda. Unapomwamini tu, usiite chochote, usifanye chochote, amini ni Yesu peke yake. Mwangalie kwa macho ya imani, utapona. Kwa sababu Waebrania 7 aya yake 25 inasema hivi, kwa Hebrews 7:25, narejea tu Hebrews 7:25, naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Yesu huyu yu tayari kukuombea mbele za Mungu, ili mradi tu umtazame kwa imani. Yesu amepewa mamlaka yote, anaweza mambo yote, na kwa sababu yeye ndiye amekuwa mbadala ya nyoka wa shaba, umtazame leo kwa imani. Usiangalie madawa ambayo daktari amekupatia, usiangalie watu wangapi wamekuwa wakikwambia kwamba ugonjwa huu hautapona. Nataka kukuhakikishia leo hii kuna Yesu anayeweza mambo yote. Tutakapokuwa tunaomba, tia tu imani, sitachukua muda wako mrefu, uombe na mimi dakika chache sana. Kwa imani uamini Mungu amekuondolea. Waebrania 11:6. Kwa nini nikazie jambo hili la imani? Haukuwa ati ni nyoka chuma uliokuwa ukimtazama naye nyoka wa shaba. Kwa hivyo hata leo hii tunapomtazama Yesu, kwa mujibu wa Waebrania 11:6 anasema hivi, lakini pasipo imani Haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wao wamtafutao. Bila shaka umeelewa, hatuwezi kumpendeza Mungu tusipokuwa na imani. Kwa hivyo tunapomwendea imani inamaanisha nini? Tumwendee Mungu tukiamini ya kwamba yeye ana. Tunapoambiwa kwamba kama ukiumwa na nyoka, tazama nyoka wa shaba. Hata wewe leo hii changamoto unayopitia, iwe ya magonjwa, iwe ni tisho hili la korona, nataka tumwendee Mungu leo kwa imani, uone Mungu atakutendea la ajabu. Usijali ya kwamba familia yako amekumbwa na nini. Kuna mtu ninaongea na yeye ameshikwa na jambo ambalo ameshindwa kuliondoa. Umeshikwa na ulevi, umeshikwa na roho hii ya ukahaba, umeshikwa na roho ya ushirikina, umeshindwa kujiondoa. Kama vile wale waliokuwa wakiumwa na nyoka walishindwa hata kujitoa pale chini. Kwa imani leo hii amini Yesu anaweza kukuokoa. Naomba kusoma neno la mwisho unapojitayarisha tuweze kuomba. Kitabu ni cha Marko 11 aya yake ya 24. Mark 11:24. Biblia inasema, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Mwenyewe anatuhakikishia kwamba tukimwendea kwa imani, tuamini ya kwamba kile tunaomba tumepata, bila shaka yatakuwa yako. Unataka kutokana na addiction fulani? Amini Yesu sasa hivi. Unataka kuondokana na ugonjwa ambao umekusumbua muda mrefu, kama ni wa allergy, kama ni ambao ni wa genetic, kama ni ule ambao unaitwa ambao wa kusambaza, ambao umekushinda kuondoa, Yesu anaondoa. Kama ni saratani, kama ni ukimwi, kama ni korona, Yesu na kuhakikisha anaweza. Amini tu tunapoenda kuingia katika kipindi kifupi sana cha maombi. Yesu huyu yu tayari, tumgeukie tu kwa macho naye atatenda. Kwa wale ambao wote tumekuwa na prayer request zetu, tunaenda kuziweka mbele za Mungu sasa hivi, na amini ya kwamba Mungu ameshatenda. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba utupendaye, kwa vile ulimuinua Yesu badala ya nyoka wa shaba, tunakuamini Baba ya kwamba leo hii umekutana na mahitaji yetu. Na mlete mtazamaji na shida anayokabiliana nayo. Baba, anapoitaja rohoni, kabiliana nalo, umuokoe katika jina la Yesu Kristo. Prayer request hizi zote Baba naziungamanisha pamoja na msikilizaji anayetazama. Yesu utuokoe. Kuna shida ya corona, kuna shida ya magonjwa, kuna shida ya uchumi, kuna shida ya familia, kuna shida ya addiction, na kuna shida Baba ya matatizo ya kiakili. Baba, tuokoe katika yote kwa utukufu wa jina lako. Kama vile watu walivyotazama nyoka wa shaba wakapona, nasi tumekutazama kwa imani Yesu na tumepona. Tunaamini hata mapepo wale ambao wamekuwa wakifunga watu yanafunguka sasa katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa sasa yaliyo katika ndugu zangu na dada zangu yanaondoka katika miili yao na ya wapendwa wao sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu Baba umetenda, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki. Hadi siku nyingine.